Na katika kuhakikisha kizazi cha sasa kinaishi na kuyaenzi mambo mazuri yaliyofanywa na muasisi wa Taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wito umetolewa kwa wazazi, walezi na walimu kuhakikisha wanafundisha watoto wao juu ya mambo hayo. Mwandishi wetu Fred Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rai hiyo imetolewa na Bi Happiness Mgongo ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama Tawala cha Mapinduzi, ambaye pia ni afisa elimu taaluma katika wilaya ya Chamwino, mara baada ya tukio la mdahalo katika kumbukizi ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililofanyika katika shule ya sekondari Mvumi Mission.
Tuendelee kuyaenzi na kutoa elimu na kuhamasisha viongozi wenzetu na jamii zetu zinazotuzunguka kuenzi yale yote aliyoanzisha baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, na hata zaidi kupeleka kwa watendaji wetu wanaotusaidia katika serikali kuyaishi. Lakini kipekee nitumie nafasi hii kama afisa elimu taaluma kuwaomba maafisa wenzangu, walimu, wazazi, jamii, taasisi zote zinazohusika na elimu kuhakikisha kwamba tunawafundisha vijana wetu mashuleni, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, kuona kwamba vijana wetu wanamfahamu vizuri hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere kwa kuyaishi maisha yale na kuyaenzi yale ambayo yote alikuwa ameadhimia kuhakikisha kwamba yanawafikia wananchi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi katika shule hiyo ya sekondari ya Mvumi Mission wanazungumzia jinsi ambavyo siku hii ina umuhimu kwao na jinsi ambavyo wanamuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Siku hii ina umuhimu sana, kwanza kabisa kwa sababu inatukumbusha kwamba kulikuwa kuna kiongozi ambaye alikuwa ni shupavu sana na alifanya maamuzi mazuri sana katika uongozi wake, na inatukumbusha kwamba tunatakiwa kufanya vitu vizuri kama ambavyo alikuwa anavifanya yeye ili tuweze kuendeleza vitu ambavyo amefanya na kuleta maendeleo zaidi katika nchi yetu.
Kumbusho yale mambo ambayo aliyafanya aliyekuwa rais wa Tanzania ambaye alitupatia pia uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia hiki kitu kina tu encourage sisi kuwa na moyo wa uzalendo hata kwa nchi yetu kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu kwa hapo baadaye.
Na ni mtu ambaye alitutoa katika ukoloni tuseme, na mpaka sasa hivi tunafurahia matunda yake. Kwa ni siku ambayo naiheshimu sana. Na
Valentino Chilaganeni ni mwalimu wa shule ya sekondari Mvumi Makulu, anaelezea jinsi ambavyo wanahakikisha wanafunzi wanafuata nyayo za aliyekuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kumwenzi katika mambo yake.
Cha kwanza ni kuwapa elimu kuhusiana na falsafa za Baba wa Taifa kama ambavyo ameziandika katika vitabu vyake mbalimbali ambavyo ameviacha, vikiwamo vitabu vya Tujisahihishe, vikiwamo vitabu vinavyoelezea Azimio la Arusha. Kwa hiyo yote hayo yanapatikana katika maktaba za Baba wa Taifa. Kwa hiyo sisi kama walimu tunahakikisha kwamba vitabu vile tunavyo mashuleni kwetu ili tunawafundisha falsafa na maazimio ya Baba wa Taifa na malengo yake yote ili yaweze kutimia.
Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba kila mwaka kitaifa huwa ni siku ya kumbukizi cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Fred Cheti, Taswira ya Habari.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.